Hii leo ni tarehe 4 ya mwezi Mei ya mwaka 2024. Nitumie wakati na fursa hii kukukaribisha mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu wa JHOPE Media katika kipindi cha Kesha la Asubuhi. Asubuhi ya leo tunakuja na tafakuri inayosema wana na binti wa Mungu. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu. Wewe ni Mungu unayestahili sifa na utukufu. Tujalie Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu tupate nguvu na uweza ambao wewe unatutunuku. Tusaidie kutimiza kile ambacho tunahitaji kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 12. Maandiko ya Mungu yanasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Ni kwa njia ya imani kwa Yesu Kristo kwamba ukweli unakubaliwa moyoni na wakala wa kibinadamu anatakaswa na kusafishwa. Ana kanuni ya kudumu katika nafsi ambayo inamwezesha kushinda majaribu. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6. Mungu anao uwezo wa kuitunza nafsi ambayo iko ndani ya Yesu, ambayo inakubaliwa na kujaribu, inakubaliwa na jaribu. Kukiri tu kumcha Mungu ni bure. Ni yule tu akaaye ndani ya Kristo ndiye Mkristo. Mawazo ya Mungu yasipokuwa mawazo ya wanadamu, kila jitihada ya kujitakasa itakuwa bure, kwa maana haiwezekani kumuinua mwanadamu isipokuwa kwa kumjua Mungu. Swali ambalo unapaswa kujiuliza ni je, mimi ni Mkristo? Kuwa Mkristo ni kuwa zaidi ya namna wengi wanavyoelewa. Ina maana zaidi tu ya kuwa na jina lako kwenye kumbukumbu za kanisa. Inamaanisha kuwa na imani halisi, utegemezi kwa Mungu usioyumba. Inamaanisha kuwa na imani kama ya mtoto kwa Baba yako wa mbinguni kwa njia ya jina na wema wa mwanaye mpendwa. Je, unapenda kutunza amri za Mungu? Ni kanuni za Mungu, nakala ya tabia yake, na haziwezi kubadilishwa kama ambavyo tabia ya Mungu isivyoweza kubadilishwa. Je, unaiheshimu na kuipenda sheria ya Yehova? Kama wana na binti za Mungu, Wakristo wanapaswa kujitahidi kufikia kiwango cha juu kabisa kilichowekwa mbele yao katika Injili. Wanapaswa kutoridhishwa na kitu chochote isipokuwa ukamilifu. Kwa wale wanaompokea yeye, anawapa uwezo wa kufanyika wana na binti wa Mungu, kiasi kwamba hatimaye Mungu atawapokea kuwa ni wake ili wakae naye milele zote. Ikiwa katika maisha haya wanakuwa waaminifu kwa Mungu, hatimaye watamwona uso wake na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Ufunuo sura 22 na ule mstari wa 4. Na je, furaha ya mbinguni ni nini isipokuwa kumuona Mungu? Je, ni furaha ya namna gani itawajilia wenye dhambi waliookolewa kwa neema ya Yesu kuliko kuutizama uso wa Mungu na kumjua yeye kuwa ni Baba? Ni swali ambalo unaulizwa mpenzi msikilizaji. Na kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi, ambapo somo la leo lilikuwa likisema wana na binti wa Mungu. Ni kuache na tafakuri hiyo ndogo ambayo itakusaidia wewe kuweza kumjua Mungu kwa undani na hatimaye siku moja tukamlaki huko mawinguni. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu mimi naitwa Prince E. Nikutakia wakati mzuri. Asante kwa kutusikiliza na Mungu akubariki.